Habari zilizotufikia ni kwamba Lulu bado ni mfungwa na anatakiwa kurudi magereza. Mambo vipi Mtanzania na mwanafamilia wa Limo Media? I hope uko poa na unazidi kuzienjoy zile story na habari zote kali ambazo unakuwa unazipata hapa hapa ndani ya Limo Media. Sasa ili unazipata kiurahisi kabisa habari zetu, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Ebane, mwezi huu hapa Novemba kuna stori nyingi zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram pamoja na mitandao mingine, ambazo stori hizo zilikuwa zikielezea kuwa mwanadada Lulu yupo huru kuanzia mwezi huu hapa Novemba, yaani ya kwamba atakuwa amemaliza kifungo chake, ambapo baadhi ya watu na site mbalimbali za habari zilikuwa zimeandika na kuelezea kuwa msanii Elizabeth Michael Lulu Novemba anamaliza kifungo chake tangu alipohukumiwa miaka 2 gerezani kuanzia Novemba 13 na baadaye kubadilishiwa kifungo cha nje alichokuwa akitumikia kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Huku akiendelea kusema kuwa baada ya kumaliza kifungo hicho msanii huyo atakuwa huru kuendelea na shughuli zake tofauti tofauti, huku wengi wakimtabiria kurudi katika shughuli yake ya sanaa ya uigizaji wa filamu. Pia msanii mwenzake Martin Awadhi maarufu kama Dr. Cheni alizidi kuonyesha kwamba ni kweli Lulu anamaliza kifungo chake Novemba kwa kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akimtaka msanii huyo amshukuru Mungu kumaliza kifungo hicho salama na anamtaka aendelee kumwomba Mungu. Cheni aliandika, sina la kusema, kisha akamtagi pale at Elizabeth Michael Official zaidi ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa hili jambo kuisha salama. Unajua jinsi gani lilituumiza kichwa, ila Watanzania wenye mapenzi mema na wewe walikuombea kila saa. Sasa wakati mwingine unaenda kuanza maisha upya na mapya. Karibu uraiani, tuje kupambana wote, na imani Mungu anaenda kukutendea miujiza mikubwa katika maisha yako. Hayo aliandika Dr. Cheni na kuendelea. Mwanzo tuliona ni muda kama hauendi, kumbe kila kitu kimwachia Mungu, siku zinakimbia kuliko. Kweli Mungu ni mwema. Natumai at Elizabeth Michael Official umemwona Mungu aje kuacha. Nikuombe nawe usimwache Mungu. Dr. Cheni aliendelea kuwashukuru wote waliokuwa nao kwenye kipindi muhimu na kigumu, huku akiwaomba waendelee kumwombea zaidi, huku pia akimshukuru mpenzi wa msanii huyo maarufu kwa jina la Majizo. Nikushukuru sana tena sana baba mkwe mtarajiwa, akamtaga Majizo. We mtu una roho ya kipekee sana. Mtu akikutazama kwa nje anaweza asipate jibu, ila moyo wako ni wa kipekee sana. Nimejifunza kitu kutoka kwako, ila la mwisho kwako, akamtagi tena pale at Majizo. Nikukumbushe ile pete isiwe mwisho safari yenu. Naomba taratibu za mwisho ziendelee haraka, japo najua kwako hilo halina tatizo, ili ndoa ipite sasa, dogo yupo huru, aliandika Dr. Cheni. Mtazamaji wangu, Lulu Michael alikuwa akikabiliwa na kesi ya kumuua Steven Charles Kanumba bila kukusudia, kinyume cha kifungu cha 195 cha kanuni za adhabu Aprili 7, 2012 Sinza Vatican jijini Dar es Salaam, kufuatia ugomvi wa kimapenzi ulioibuka baina yao. Sasa baada ya hayo yote kutokea na kuongelewa sana kwa Lulu amemaliza kifungo chake na yuko huru, kupitia blog ya muungwana.co.tz tumeweza kujulishwa kuwa Lulu bado ni mfungwa na anatakiwa kurudi magereza ili kufuata taratibu nyingine kama wafungwa wengine wanavyomaliza kifungo chao. Kupitia blog hiyo ilichapishwa na kuandikwa hivi: Msemaji wa jeshi la magereza Amina Kavirondo ametoa ufafanuzi juu ya kuachiwa huru kwa mwigizaji Elizabeth Michael Lulu ambaye inasemekana amemaliza hukumu ya kifungo chake, akisema kwamba Lulu bado ni mfungwa. Msemaji huyo amesema kwamba utaratibu wa mfungwa yeyote anayemaliza kifungo chake lazima ufuate kwanza, ndipo aachiwe rasmi na jeshi la magereza na ndipo anaweza kuwa huru na maisha yake. Alisema, nanukuu, taratibu na fikiri zinaeleweka, anakuwa bado ni mfungwa na anapokuwa na kifungo hicho cha nje kuna taratibu zake. Akimaliza basi kuna taratibu kama mfungwa yeyote, hata kama ni maarufu. Kile ambacho Lulu atafanyiwa ndicho atakachofanyiwa mfungwa mwingine yeyote. Treatment yetu ni sawa na wafungwa wengine. Kama jinsi ambavyo hatutangazi wakati wafungwa wengine wanatoka, hata yeye hatutatangaza na hatutakuwa na upendeleo, na mwenyewe anajua anatakiwa afanye nini. Yule ni mfungwa kama wengine, hawezi kumaliza akaondokea kule kule, ameongeza Amina Kavirondo. Mwisho wa kunukuu. Mwigizaji huyo anatarajiwa kumaliza kifungo chake mwezi huu baada ya kubadilishiwa hukumu kutokana na msamaha wa rais na kupewa kifungo cha nje kwa kesi ya mauaji bila kukusudia iliyokuwa ikimkabili hapo awali, ambapo alihukumiwa miaka 2 jela.
Mtazamaji wa Limo Media, hapa nimependa kukujuza kuwa msemaji wa magereza alitujuza na kusema Lulu bado ni mfungwa mpaka pale atakapofuata taratibu zinazofanywaga na mtu anapokuwa akamaliza kifungo chake. Hivyo anatakiwa kurudi magereza kwa ajili ya kukamilisha taratibu hizo ndipo awe huru. Sisi tunamtakia kila la heri na tunadhani pia itakuwa ni furaha kwa Watanzania na mashabiki wengi wa filamu nchini. Niambie mtazamaji wangu, unaona kipi cha kusema ama kumwambia Lulu? Tuachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu kama nilivyosema mwanzo, naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.